Kangi Lugora na Mheshimiwa Anatropia Theonest ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Swala la fidia katika kupisha ujenzi wa barabara kule Mwandiga linafanana kabisa na barabara ya lami inayojengwa ya kutoka Nyamuswa Bunda Kisolya na Nsio, ambayo na yenyewe wananchi kule wanastahili kufidiwa. Mheshimiwa Naibu Waziri atakumbuka nimemsumbua sana juu ya jambo hili, nimemsumbua sana Mheshimiwa Waziri, lakini wananchi kule wanadhani mimi sifanyi kazi, wanadhani siwasilishi matatizo yao. Sasa naomba Mheshimiwa Spika, kupitia kinywa chake ndani ya bunge hili, Wanamwibara wanamsikia, atuambie ni lini fidia ya Wanamwibara hawa watafidiwa kwa sababu wamepisha ujenzi wa barabara. Asante.
Majibu mafupi ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kangi Lugora, mbunge wa Mwibara, kama ifuatavyo. Kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Mheshimiwa Spika, mimi nimpongeze sana mbunge Kangi Lugora kwa namna anavyofuatilia haki za wananchi wake. Na mimi namuomba sana kwamba wale ambao wanastahili kulipwa fidia, tulimwahidi kwamba serikali itahakikisha watu hawa wanalipwa fidia mara tutakapopata fedha. Lakini hapa hatuongelee watu ambao hawastahili kulipwa fidia, kwa maana ya wale walioko ndani ya eneo, wale ambao majengo yao yalikuwa ndani ya eneo la hifadhi.
Mheshimiwa
Na kushukuru Spika kwa kuniona. Swali la Kigoma Kaskazini linafanana kabisa na swali la wananchi wa Segerea na Ukonga. Wananchi wa Kipunguni, Kipunguni A, Kipunguni Mashariki, Kipawa na Kigilagila waliambiwa wapishe maeneo yao kwa ajili ya ujenzi au upanuzi wa uwanja wa ndege. Wananchi hao wamefanyiwa tathmini tangu mwaka 2007, imekuwa ni danadana. Sasa waziri atuambie ni lini wananchi hawa watalipwa fidia baada ya kuwa wanapewa pesa kidogo, wanaambiwa watalipwa na siku zinaenda na wanashindwa kuendelesha maeneo yao. Atuambie ni lini wananchi hao wanamsikia fidia hizo zitalipwa nao wananchi waweze kupata maeneo mengine ya kujistiri. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Anatropia, na wewe unaishi Kipawa pia? Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anatropia, mbunge wa viti maalum, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mbunge wa Segerea anafahamu kwamba tulikaa kikao.
Mheshimiwa Naibu Waziri, endelea tu.
Mbunge wa Segerea, naomba nipewe fursa ya kujibu swali.
Mheshimiwa mbunge, afu endelea.
Mbunge wa Segerea alishafanya kikao na mimi mwenyewe kuniita, na katika kikao hicho nilikutana na wahusika wote wanaotakiwa kulipa fidia katika eneo la Kipunguni. Kwa hiyo namshukuru sana kwanza Mheshimiwa Anatropia kwa kumuunga mkono mbunge mhusika katika eneo hili, na mbunge mhusika katika eneo hili anafahamu kwamba nimeshatoa ahadi ya kuhakikisha swala la kulipa fidia eneo la Kipunguni kwa ajili ya kupisha ujenzi wa kiwanja cha ndege nitalishughulikia na litafikia mwisho katika kipindi hiki cha miaka 5. Na anafahamu sababu yake. Sababu yake ni kwamba kuna fedha ilishatolewa, lakini kuna namna, kuna uwezekano fedha zilizotolewa inawezekana zote hazikuwafikia walengwa. Kwa hiyo tumeunda tume inafanya uchunguzi wa swala hili kuhakikisha zile fedha zilizotakiwa kuwafikia walengwa tuzijue zimeenda wapi.
Na tutafunua kila palipofunikwa kuhakikisha fedha zile zilizokusudia kuwalipa wahanga wale lazima zipatikane na hatimaye wahanga walipwe. Nilimhakikishia mbunge muhusika wa hilo eneo na sasa naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Anatropia, swala hili tumelichukua kwa nguvu na tutalishughulikia. Tutafukua kila aina ya kaburi kuhakikisha kwamba wahusika wanalipwa fidia iliyostahili. Nimetoa katika mkutano ule wa wadau kwamba katika kipindi cha miaka 5.
Asante sana kwa majibu mazuri Mheshimiwa.